Karibu katika kipindi cha nukuu ya leo. Nukuu ya leo inatoka kitabu cha Education ukurasa 206. Inasema, kwa kadri iwezekanavyo tunapaswa kuepuka kula haraka haraka. Muda wa kula ukiwa mfupi, chakula kidogo pia kinapaswa kuliwa. Ni bora kuruka mlo kuliko kula bila kutafuna vizuri. Sayansi inasema kutafuna chakula kunasaidia: moja, kuchakatwa kirahisi kwa chakula tumboni. Kwa chakula ambacho kimetafunwa vizuri, hata umeng'enyaji wake tumboni unakuwa pia mrahisi na unaepusha changamoto nyingi za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mbili, chakula kinachanganyikana na mate vizuri ambayo yana madini chumvi yanayosaidia utendaji mzuri wa kemikali ambazo zinatumika kuvunjavunja chakula ili kiweze kufyonzwa na mwili. Tatu, mate pia yana kemikali inayoanzisha umeng'enyaji wa chakula cha aina ya wanga. Kwa pale ambapo tunashindwa kutafuna vizuri, tunasababisha pia baadhi ya vyakula visimeng'enywe vizuri, kikiwepo hiki cha aina ya wanga ambacho umeng'enyaji wake unaanzia mdomoni. Nne, mate yana ute unaosaidia chakula kisafiri kwenye koo bila kusababisha michubuko. Tano, mate pia yana kemikali ambayo husaidia kuua baadhi ya bakteria tunaowala pamoja na vyakula vyetu. Sita, huondoa tatizo la kiungulia, gesi kujaa tumboni na kuongezeka kwa mazalia ya bakteria wabaya tumboni ambayo ni matokeo ya mabonge makubwa ya vyakula tumboni. Na saba, mwili kuweza kukifyonza vizuri na hivyo kufanya mwili udumu katika afya. Swali sasa, tunapaswa kutafuna mara ngapi kabla ya kukimeza chakula? Kulingana na tafiti, chakula kinapaswa kutafunwa mara 32 hivi. Kile ambacho ni kigumu, mfano nyama na karanga, vinaweza kuhitaji hadi mitafuno 40 kwa kila fundo linalojaa mdomoni. Kwa vyakula ambavyo ni laini zaidi kama vile viazi vilivyopondwa na tikiti maji, unaweza kutafuna mara 5 hadi mara 10 tu. Rejea ni Biological Science, Cambridge University Press, ukurasa wa 242 na ukurasa wa 243, lakini pia www.intestinal.com.au/chewingfood. Na mwisho utakwenda kumalizia na nukuu inayotoka kwenye kitabu cha Healthful Living ukurasa wa 86 aya 6. Faida unayopata kutokana na chakula chako haitegemei sana kiasi cha chakula kilicholiwa, bali juu ya jinsi kilivyomeng'enywa vizuri. Na pia kuifurahisha tamaa ya ladha kwa kujaza chakula tumboni hatii faida kama urefu wa muda ambao chakula kinakaa kinywani. Kama ambavyo tumejifunza, chakula kinapotafunwa vizuri kinywani kuna faida nyingi sana. Na hivyo Mungu atusaidie tuweze kuzingatia ulaji mzuri kwa kuhakikisha tunatafuna chakula chetu vizuri ili kuepusha changamoto nyingi za umeng'enyaji wa chakula na kula vyakula vingi, lakini afya zetu zinabaki kudorora kwa sababu hakiwezi kumeng'enywa na kufyonzwa na mwili. Mungu akubariki na uweze kuwa na siku njema.